Lissu awe huru. Ya pili, maswala si ya nini na nini. Ndio maana hata waandishi waliponiuliza mimi, Msigwa huyu alikuwa rafiki yangu sana, baadaye akawa adui yangu kidogo, amerudi ndio naanza kumzoea zoea kidogo. Hata waandishi waliponiuliza kuhusu Msigwa, nimewaambia atajitetea mwenyewe. Ajenda ya chama chetu ni ngapi? Free Tundu Lissu, katiba mpya, full stop. Na tuna sababu kwa nini tunayataka hayo, nitaeleza. Hilo ni la kwanza nitaka niliseme. Anachokisema kiongozi, kifua chao kinataka kupasuka. Huu moto tunaowapelekea sio wa kitoto. Yaani wewe kiongozi, polisi wasijue, wewe ndio ujue kwamba Chadema inapangia hiyo fujo wapi. Huu mkutano wa hadhara ni fujo hii? Waliofanya fujo ni wale watu walioua watu ili wajitangaze kwenye uchaguzi ambao hawakushinda wala hawakuchaguliwa. Hao ndio wanafanya fujo kwa Watanzania. Sisi ni chama cha amani na ni chama cha haki. Kwa hiyo hilo la kwanza, ndugu zangu, nilitaka niliseme na mnielewe. Hatutakubali. Narudia, hatutakubali. Hatutakubali. Hivi vitisho vimekuwa too much. Tukigeuka kila kauli tunayoifanya msajili anaikagua. Tukisema hivi barua ya msajili, tukigeuka hivi msajili, tukigeuka kiongozi, tukigeuka Mafwele. Mnataka nini? Mnataka nini kwenye Chadema? Mlitegemea hivi vyama ni vile vyama vya mfukoni mnavyolimoti. Hii ni wakati mwingine, huu ni wakati wa Tundu Lissu, huu sio wakati wa kuchezea nchi hii, ni wakati wa mabadiliko. Jambo la pili, kilichotokea tarehe 29 ni mauaji yaliyopangwa, na yalipangwa na yule mtu aliyesema majeshi wajiandae kwenye uchaguzi. Huyo ndiye anajua majeshi ni tendo la kiraia, halihusishi majeshi, linahusisha wananchi kufanya demonstration ya haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Majeshi. Na Umoja wa Afrika ulisema Tanzania hakukuwa na uchaguzi. Uongo kweli? Thabo Mbeki Foundation imesema hakukuwa na uchaguzi. SADC imesema hakukuwa na uchaguzi. Umoja wa Ulaya umesema, na wengine wote wanaopigania haki wamesema hakukuwa na uchaguzi. Sasa mtu aliyesema hakutakuwa na nyinyi wala nywanywa alikuwa anamaanisha nini? Nyinyi wala nyinyi. Mauaji ya tarehe 29, hatutanyamaza, hatutakaa kimya mpaka haki za Watanzania waliouawa zitakapotendeka. Na nataka nitumie nafasi hii, ndugu zangu, niwaambie dunia imeendelea sana. Kenya kulikuwa na vita inaitwa Mau Mau, vita ya ukombozi ya Kenya. Wazungu waliua watu weusi pale Kenya wakati wa vita ya Mau Mau miaka mingi iliyopita. Juzi imefunguliwa kesi ya watu waliouawa wakati wa Mau Mau, wameshinda kesi. Sisi Chadema tuna mpango, tukiingia madarakani, Watanzania waliouawa wakati wa Mjerumani, wakati Mkwawa akipigania uhuru hapa, wakati wa Mau Mau, tutaishtaki Ujerumani na tutataki ilipe fidia kwa yale maovu iliyowafanyia Watanganyika wakati huo. Kama tuna fikra za kudai watu waliouawa 1907 waliouawa leo pite miaka 20, lazima haki zao zitakuja kutendeka.